Maafisa wakuu wa NHIF watalazimika kupitisha usiku kizuizini baada ya kesi ya kuamua iwapo watajibu mashtaka au la kuahirishwa hadi kesho Jumanne. Jaji Francis Andayi amelazimika kuwazuia kwa siku ya nne baada ya mawakili wa pande mbili husika kushindwa kukubaliana iwapo afisa mkuu mtendaji wa NHIF Geoffrey Mwangi na mkurugenzi wa fedha Wilbert Kurgat wajibu mashtaka au la.
Upande wa utetezi unadai kesi dhidi yao hazina mashiko. Kennedy Mureithi anatueleza zaidi.
Geoffrey Mwangi na mshtakiwa mwenza Wilbert Kurgat watatakiwa kufika tena mahakamani hapo kesho mwendo wa saa 5:30 kubaini iwapo watakubali mashtaka au la. Hii ina maana kuwa watasalia kizuizini kwa siku 4 baada ya kukamatwa kwao Ijumaa iliyopita. Mahakamani, mawakili wao walijizatiti kuhakikisha kuwa wateja wao hawajakubali mashtaka, huku wakisisitiza kuwa mashtaka yao hayakuwa na mashiko na ilikosa habari muhimu.
And Mr. James Ngugi.
Lakini upande wa mashtaka ulisema hatua yao na pingamizi lao halikuwa na misingi yoyote ila tu kukwepa uwajibikaji.
Plea taking is therefore not a ritual. It must be meaningful both to the court and to the accused persons. And it can only be meaningful if all the ingredients of the offense and the particulars are furnished.
If this court were to entertain the kind of application and submission I have had this morning coming from the defense, the court would politely be telling us, pack your bags and go.
There must have been a set of documents required from the accused person at the time of investigations. And there must have been individuals who keep those documents. And those documents were availed to the best of the knowledge of the accused persons, at least from the instructions that we have.
The authority of this court is under serious threat when its orders are disobeyed or obeyed whimsically.
Baadhi ya maafisa wengine katika bima hiyo ya afya ya kitaifa wanachunguzwa na huenda wakachukuliwa hatua hivi karibuni.
Katika kaunti ya Nairobi
Kennedy Mureithi, NTV.
na mwingine ambaye hayuko mbele ya koti.